Imekuwa ni kawaida kabisa matapeli kutumia majina ya wasanii au mastaa mbalimbali hapa nchini Tanzania kujipatia pesa kutoka kwa watu mbalimbali, hasa hasa mashabiki zao. Na hii imemkuta Zuchu vile vile. Sasa ameamua kufunguka baada ya kuona kwamba huko kuna kuelekea watu wengi sana watalizwa. Ameweka screenshot ya WhatsApp ambapo hii ni namba iliyoseviwa Zuchu na huyu mtu ambaye alikuwa anatapeliwa sasa ama anaingizwa mkenge na hawa watu. Katika screenshot ya kwanza inaonyesha ni namba hiyo ya Zuchu ambayo sio yake, na Zuchu ameshare hii kwenye Insta story akiandika, kuweni makini, hii sio namba yangu. Huyu mwenye namba hii anatapeli watu kupitia WhatsApp. Kindly be smart enough to understand I work under a management na sifanye deals mwenyewe. Kaja kuweka sasa nyingine hapa inaonyesha huyu mtu sasa alivyokuwa anaongea na tapeli. Zuchu ameandika, be careful guys. Like I said, sifanyi kazi kiolela. Nina management na wenye namba yangu wanajua namba yangu. Sitaongea tena. Official social media zangu pia zinajulikana. Sasa hapo ukitapeliwa tena, you just damn. Sasa hii hapa namba ni namba nyingine ya tapeli mwingine sasa, ambayo sasa utaelewa kaunganishwa na Zuchu tapeli anayejifanya Zuchu. Baada ya kupata hiyo namba katumiwa kwamba wasiliana na huyu baba mfanyakazi or something. Sasa huyu anamuuliza, hello, habari, mnapatikana wapi? Hi, anajibiwa sasa na huyu, online mami, ukilipia kitu mzigo unaletewa au unafuata pale African Boy Sinza dukani kwa Jux. Kwa hiyo sasa ukilipia mzigo na kwanza unalipa pesa, alafu unaambiwa kwamba mzigo ufate dukani kwa Jux. Huyu sasa anamwambia, asante mpenzi, dada Zuchu kanielekeza kwako, unauza nguo kipenzi. Kaelekezwa na ile namba ile ya kitapeli ambayo ndo inayosema kwamba ni Zuchu. Kwa hiyo sasa anamwambia asante na sherehe tupo kama 12, tunataka utupendezeshe mpenzi. Alafu hapa jibu, nadhani alipiga video call. Kupiga video call maana yake apokei hapo. Unataka nguo zipi mami? Kaendelea. Kwa hiyo amewaonya Zuchu kwamba epuka matapeli, yeye hauzi nguo na hayupo katika biashara hiyo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.